Kazi ya kuhakikisha Watanzania wanapata umeme wa uhakika na unaotabirika kwa kuondoa changamoto ya upatikanaji wa umeme inazidi kushika kasi.
Dr. Samia Suluhu Hassan anakerwa na kukatika kwa umeme. Mimi mwenyewe ninakerwa na kukatika kwa umeme. Mimi mwenyewe ninakerwa na upungufu wa umeme.
Nimesimama hapa kuambia tutawapa umeme wa Tanzania. Tujipe muda, ili jambo tunakwenda kulimaliza.
Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, bwawa limekamilika, mashine ya kwanza inatoa umeme.
Nchi yetu inaingia kwenye historia baada ya kuingia megawatts 235. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mgao wa umeme tuliokuwa tunaushuhudia sasa unapungua kwa asilimia zaidi ya 85. Tunazunguka kila mahali tuhakikishe kwamba wananchi wanapata umeme. Wito wangu kwa Watanzania na hasa wananchi wa Makete, tuyatunze mazingira ili mazingira haya tupatie maji ya kutosha kwa ajili ya kuzalisha umeme. Nafurahi kuwajulisha Watanzania kwamba uwekezaji wao umejibu, tumepata umeme kwenye bwawa hili. Toe wito kwa TANESCO kwamba sasa kipindi hiki tulichonacho ni cha kukimbizana kuondoa changamoto mbalimbali. Tunataka tuwe na juhudi ya pamoja ya kulinda hivi vyanzo vya maji, kwa sababu Wizara ya Nishati peke yake haiwezi. Mamlaka ya maji, waziri tumekuja naye tuone hali halisi, na tukitoka hapa tutakwenda kutengeneza timu ya pamoja ya serikali ya kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vinavyotuletea umeme hapa nchini vinalindwa kwa gharama yoyote. Na tunataka tuangalie na vyanzo vingine vile vile. Kama mnavyofahamu, tumekuwa tukitegemea vyanzo viwili vya umeme peke yake hapa nchini, umeme wa maji pamoja na umeme wa gesi. Sasa tunataka tuongeze na vyanzo vingine, upepo. Kule Makambako kuna mradi mkubwa wa umeme ambao utakuwa unazalisha megawatts karibu 600, na wenyewe tunaupa msukumo mkubwa uweze kukamilika, uanze kufanyiwa kazi. Lakini mtaona tuna miradi ya sola, miradi ya jua ambayo na yenyewe tumeanza kuifanyia kazi. Kule Kishapu tunajenga mradi mwingine, tumeanza na megawatts 50, baadaye tutaongeza megawatts 100 ili mradi mzima upate megawatts 150. Nia yetu ni kuwapatia Watanzania umeme, na kadhia ambayo tumeipitia hapa na ambayo imekuwa ikijirudia kila baada ya kipindi fulani kwenye nchi yetu, basi tuitafutie suluhu ya kudumu kwa muda mrefu kwa kuwapatia Watanzania umeme unaotokana na vyanzo vingi tofauti tofauti. Hata kukitokea tatizo kwenye chanzo kimoja, basi chanzo kingine kiweze kuwapatia umeme wa Tanzania.